Wema,
Kwema.
umekaa kinyonge kinyonge namna hiyo, unajitenga huku, unakuwa una mawazo. Angalia bwana, usije ukajinyonga. Sawa bwana.
Hamna. Yaani nimekaa hapa muda mrefu nikawa nafikiria. Mimi nikaona,
Hebu ngoja. Kama unataka kunipa habari njema ehe.
ila mimi nikaona kitu kimoja. Yaani wewe hapo ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu.
Mimi.
Ndiyo. Kwa hiyo nikafikiria kwa nini mimi na wewe tusianzishe maisha.
Ndo hicho ulichokuwa unakiwaza
Ndiyo.
kwa muda mrefu.
Ndiyo, kwa muda mrefu.
Hayo tu.
Mhm.
Ah, sasa ungewazawaza zaidi. Yaani unajua unapokaa unawaza kitu, sio unakiwaza kitu kimoja. Unawaza vitu viwili au vitatu. Umeona? Na sio tu unawaza kwa njia moja. Unawaza kwa njia mbili au tatu. Umeona? Unawaza kwanza kawaida. Unakuja unawaza kwa ubaya. Kutoka hapo unakuja unawaza kwa wema. Umesoma hapo. Kwa sasa wewe haiwezekani umekaa hapa nje muda mrefu, alafu umewaza kitu hichi kimoja ambacho hiki kitu chake hakina sabu. Unajua kitu hakina sabu, yaani kwamba hakina mbadala. Je, ulichokiwaza mbadala wake upoje? Kwa ni hicho tu kwamba umewaza kwamba mimi, umesemaje hapo?
Mimi na wewe tuanzishe familia.
Mimi na wewe tuanzishe familia. Yaani ndo hapo ulipokosea wewe. Yaani umewaza kitu hichi kimoja. Ila ungekaa hapo uwaze vitu vingi kwa wakati mmoja ungepata kitu. Yaani ukipiga window akili yako vizuri unapata kitu. Kwa sababu mimi mwenyewe tu binafsi nilivyo. Tatizo wewe unaniangalia mimi kwa jicho moja, niangalie kwa majicho matatu ndo unapata kitu. Mi mwenzio mshenzi mimi. Mimi mshenzi kweli kweli. Yaani wewe hutakiwi mimi kuniheshimu. Mimi mwenzio mshenzi, kijana wa ovyo. Siambiliki sitambiliki.
Lakini wewe si mpenzi wangu, kwani kuanzisha familia si jambo tu la kawaida?
Ah, mi kwani nimekataa? Mi sijakataa. Ila mimi kama mpenzi wako mimi si ndo najijua. Sawa bwana, mimi najijua. Yaani mimi sipo hivyo unavyonifikiria wewe. Yaani tatizo unaniona mimi mwema mpaka unakuja unaongea mambo kama hayo.
Sasa mbona unaongea hivyo wewe mshenzi? Mimi nitavumilia mapungufu yako.
We. Unavumilia mapungufu yangu?
Ndiyo.
Wewe kumbe hujui wewe. Mimi nishakwambia mimi mshenzi kitambo. Mimi tabia zangu nazijua mwenyewe. Kwanza mimi nilivyo tu. So kama eti nipo na wewe eti labda ukahisi tu nipo na wewe. Ndio maana nimekwambia mimi mshenzi, mimi mwenzio nina mambo kibao. Alafu nina wanawake kibao. Umeona bwana? Yaani mimi kwanza kukaa na mwanamke tu hivi nisimsaliti. Ah, na kwa kwanza sijisikii vizuri. Yaani kuna kitu kinakuwa kipo hapo. Umeona bwana? Ndio maana hata nikakwambia wewe, je, umewaza mara mbili au mara tatu? Umeona unavyosema kuwa na mimi? Yaani mimi nipo na wewe lakini mimi nakufikiria wewe. Yaani hapa tupo kama tuition. Mimi napita tu ambako nakuongoza wewe kwenda kuwa mke bora. So kwangu mimi, kwa mtu mwingine. Kwa sababu mimi hapa kama tunachezeana tu, usifikiri eti tunakaa tukaplani maisha. Mimi maisha sijaplani hata kidogo. Yaani hata kidogo nilikuwa natafuta nafasi nikuambie ukweli bwana, nikuulize hujanichoka? Wewe ujibu ndio au hapana. Kwa kama umenichoka nijue kabisa nafanyaje. Ila kama hujanichoka na kutaarifu mapema, mimi mwenzio mshenzi. Mshenzi kabisa. Ah, we. Eti kabisa una plani kuanzisha maisha na mimi?
Basi nisikilize. Nisikilize, sawa.
Eh.
Hata kama una wanawake wengi, mimi nitakuvumilia, ila nataka nianzishe familia na wewe.
Ah, tatizo sio wanawake wengi, yani wewe uelewi. Tatizo sio tu wanawake wengi. Mimi siwezi kuwa baba kwanza wa familia yako.
Yaani mimi nilivyo kabisa eti niwe mimi na wewe tuwe baba na mama. Ah, subutu naanza wapi? Yaani mimi kwanza mwenzio sija plani kabisa kuwa na familia. Sija plani hicho kitu. Na hata kama nitakuwa na familia sio wewe. Au unajua wauni kuna vitu tunakaa tunaviwaza. Hata kama kweli nitaanzisha familia sio wewe. Ndio maana nakwambia hapa sisi tunapita tu. Wewe unapofikiria kitu fikiria mara mbili mbili. Yaani wewe kisa tumekaa tu siku mbili tatu hizi unakaa unakula kula hapo unaniona mimi mtu wa maana, mimi mwenzio mtu wa ovyo. Mimi mtu wa ovyo kweli kweli ninavyokuambia.
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea mimi, si ndio?
Ah, sio nakuchezea. Kwani wewe mimi hujanichezea wewe? Sema tumechezeana. Sawa bwana. Alafu usikae eti unakaa unawaza tu vitu kwa kufikiria kiundani. Ah, acha hayo mambo. Mme bora anaonekana kabisa, anaonekana. So mimi siwezi kuwa mme bora.
Nitakuonyesha.
Wala eh?
Nitakuonyesha. Nataka kukunyunyuzia kidogo.
Sasa kuambiana ukweli tu ndo tunaanza kutishana. Jamani. Mimi nimekwambia mimi siwezi kuwa mme wako wa baadaye, siwezi kuwa baba wa familia. Sasa mimi tatizo langu ni
Mganga anakuhusu.
Ah. Wewe ning'ang'anie. Mimi siwezi kuanzisha familia kizembe kizembe hivi hivi. Wanawake wote wananijua. Napita tu sha.